Lakini sisi kwetu sema kweli hatukuwa na jambo lolote la kusema kwamba tuna lobu, isipokuwa kitu kikubwa kuna miradi ambayo itakuwa tuifanya kwa hela zile ambazo tunapewa.
Okay.
Sasa huwezi ukasema unaomba hela nyingine wakati zile hela ambazo unatakiwa uzipate hujazipata na wala hujaanza kufanya mradi wowote.
Okay.
Toka ameingia Infantino kumekuwa na mabadiliko ambayo yametakiwa kufanyika kwenye usaidiaji wa maendeleo. Wakati wa utawala wa mtangulizi wake Sepp Blatter ilikuwa tunapata dola 250,000 kwa ajili ya operation kila mwaka kwa
Kwa mwaka hiyo
Kwa mwaka.
mwaka, lakini ile miradi ilikuwa inafanyika kwa utaratibu mwingine, goal project, forward project, nini.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kuna utaratibu, labda kuna mradi unafanyika direct FIFA wanafanya. Yeye alivyoingia alibadilisha, amesema kwamba aliahidi wakati tuko kwenye kampeni za uchaguzi kwamba atakapoingia ataongeza dola milioni 1. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakuwa na haki ya kupata dola milioni 1,250,000 kutoka FIFA kwa mwaka, kila mwaka.
Kila mwaka. Ina maana ameongeza dola milioni 1 on top of dola 250,000 ambalo ni ongezeko kubwa sana.
250,000. Ongezeko kubwa sana.
Ambayo hiyo utaratibu huo unaanza lini?
Umeanza tu alivyoingia.
Au umeshaanza tayari?
Umeanza tu alivyoingia.
Kwa hiyo kwa kila mwaka tunakula dola 100,000, dola milioni 1,250,000
milioni
Tunatakiwa tupate hizi.
tunatakiwa tupate, ambapo maelekezo ya matumizi yake yanakuwaje?
Maelekezo ya matumizi yake ni dola 500,000 ni operation.
Mm.
Operation kulipa mishahara, kuhudumia timu za vijana, kuhudumia timu za kina mama, masuala ya maendeleo kwenye masuala ya marefari na coaching, na masuala mengine kuna grassroots zipo hapo.
Okay.
Na dola 750,000 ni kwenye miundombinu. Dola miundombinu, uboreshaji, kujenga miundombinu mipya.
Uboreshaji wa miundombinu.
Sasa bahati mbaya sisi toka ameingia sisi hatukuweza kupata hizo hela za miundombinu kwa sababu kuna vitu ambavyo ilikuwa hatujavikamilisha kama taasisi ambavyo ni masharti ya mojawapo kupata hizo hela.
Ambavyo ni vipi? Unaweza kututajia?
Mojawapo ilikuwa kupeleka taarifa za mapato na matumizi, fedha, na maana financial statement na matumizi.
Taarifa za mapato ambalo ndo kimeo kimoja wapo kikubwa sana cha TFF.
Sasa usiseme kimeo, subiri na kueleza.
Mm.
Kwa hiyo hatukuweza kwanza katika vikao vyetu vya uongozi wetu pamoja na mkutano mkuu hatujawahi kujadili taarifa hizo na taarifa za wakaguzi na kuchukua hatua ambazo zinastahili.
Kimeo. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa kukosekana hivyo walizuia ile hela ya maendeleo isitoke.
It's okay. Mm.
Lakini tukawa tunapata hela ya operation ambayo pia ikaja sio kwa ule utaratibu, ilikuwa inakuja kidogo kidogo kwa utaratibu ambao wanaona angalau basi watu waweze kulipa mshahara.
Mm. Kwa hiyo hata wao toka mwanzoni waliwaambia kwamba hizi hatuzitoi kwa sababu ya nyie kushindwa kukidhi.
Walikuwa wana request vile vitu. Sasa kama haviendi huwezi
Mm. Manake hawawezi ku release funds.
lakini baada ya uongozi wangu kile kipindi ambacho tunakaimu kwenda kwenye mkutano mkuu, tulijadili zile taarifa zote za miaka yote ile ya fedha, tukazileta kwenye mkutano mkuu.
Mm.
Tulijadili kwenye kamati ya utendaji, kwenye kamati za fedha, tukazileta kwenye mkutano mkuu. Katika kile kipindi kifupi ambacho nilikuwa na kaimu, tukazileta pale kwenye mkutano mkuu, tukazipitisha. Na kitu tulishindwa kujadili taarifa za ukaguzi kwa sababu bado kuna vitu ambavyo vilikuwa havijafanyiwa kazi. Kwa hiyo ile tukaipeleka kule na tukawa katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko katika michakato ya kuweza kukidhi vile vigezo vinavyotakiwa. Lakini pia nao baada ya uongozi wangu kuingia walikuja wakafanya ukaguzi. Wakafanya ukaguzi kwa muda wa siku 14 walikuwepo. Kwa hiyo baada ya kufanya ukaguzi ule kuna vitu ambavyo pia walivigundua ambavyo ni karibu sawa sana vile ambavyo wakaguzi wetu wa ndani wamevigundua. Kwa hiyo wanahitaji tuvifanyie kazi. In fact wametoa maelekezo, kuna vitu tumeshaanza kufanyia kazi, lakini kuna vingine pia tunakamilisha.
Okay.
Karibuni tutakamilisha, na baada ya hapo tuna uhakika wa kupata hela. Uzuri ni kwamba ile hela ambayo tukipata kila mwaka sio kwamba imepotea.
ipo.
Ah, ipo.
Ipo.
Okay, hata kama ni miaka 7-8 iliyopita au
Sasa seko za FIFA ni miaka minne minne.
minne minne, okay. Mm.
Kwa hiyo sisi hatujapata miaka mitatu na mwaka huu wa 2018 unakuwa mwaka wa 4. Kwa hiyo tuna dola milioni 3 bado hatujazipata.
Oh, bwana.
Huo mzigo mnausubiri huo. Ila miaka ya nyuma kule mtapata dola 250,000.
Tunausubiri.
Kwa kama iliyokuwa inatolewa, yani kwa miaka ambayo hamkupata.
Vile ile imekuja, hata hela ile ya Ya operation pia imekuja, ingawa nayo pia ina hoja zake ambazo zimetokea katika kuja kwake, pia ilikuwa haitumiki kama ambavyo ilikuwa inastahili itumike.
Mm. Mm. Inatakiwa. Yaani ninachokisema hapa Rais kwamba kwa miaka ambayo hamkupata mtapewa kwa kiwango cha fedha ambayo ilikuwa inatolewa kwa wakati huo, ambayo ilikuwa ni dola 250,000.
Namna bado hujanielewa.
Okay.
Dola 250,000 iliisha wakati wa Blatter.
Blatter.
Mm.
Alivyoingia yeye, toka ameingia yeye 2015 tutakiwa tupate, 2017 itakuwa tu, 2016 itakuwa tupate, 2017 itakuwa tupate, na mwaka wa 2018 tunatakiwa tupate.
Mm. Okay. Kwa kila mwaka tuna dola milioni 1.
No, 700,000, dola 750,000.
Dola 700,000 kwa sababu
500,000 zilikuwa
Zile
zile nyingine zilikuwa zinatoka,
zinakuja.
zinakuja.
zilikuwa zinakuja kama kawaida. Asante sana hapo Rais, nimekuelewa vizuri sana. Unaweza ukatusaidia Mkazuzu na swali.
Labda nilikuwa nataka niongezee hapo moja kitu ambacho Infantino anasisitiza ni uwazi katika matumizi na kuona ripoti.
Mm.
Tutarajie na sisi kwa Tanzania kuona ripoti labda zikitoka kwenye magazeti au kwenye vyombo vya habari kwa matumizi ya fedha ambazo zinakuja.
Kwanza wakati wa natafuta nafasi hii nilizungumza kwamba mimi mojawapo masuala yangu itakuwa ni uwazi, uadilifu, uwajibikaji kwa ajili ya kwenda kwenye maendeleo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni muumini wa masuala ya uwazi.
Mm.
Na ndio maana nimekaa hapa nimewaambia hizo figa ambazo hamjawahi kupewa kuambiwa.
Mm.
Lakini pia katika hizo kuna nyingine tena ambazo pia natakiwa tupate.
Ambazo ni zipi?
Zinaitwa Solidarity Fund.
Solidarity Fund.
Solidarity Fund ni dola 170,000 kila mwaka. Hizi ni kwa ajili ya gharama za kusafirisha timu zetu za taifa na sehemu ya malazi zinaposafiri kwenda kwenye mechi nje ya nchi, aidha kwa mechi za kitaifa, kirafiki, na kwa kategori zote, senior team, vijana, wanawake.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kama naondoka hapa naenda Kenya, nimelipa dola 10,000, naambia tiketi kiasi fulani, nawapelekea FIFA, wananunulia tiketi, timu inaenda.
Unaweza ukatusaidia ukatupa picha ya kwa nini hizi taarifa zilikuwa ziwekwe wazi kwa miaka ya nyuma?
Sasa sijui mimi ndio maana nimewaambia nisikilize, ujue nini?
Lazima utakuwa unajua mheshimiwa, kwa sababu upo kwenye hiyo, yani kwa maana kwamba ndo eneo lako na umechukua ofisi.
Ujue mimi nimesema uwazi.
Mm.
Sijui ujue binadamu sisi huwezi ukaja nikakutafunia kila kitu.
Yes.
Wakati nagombea nilisema uwazi.
Mm.
Kwa hiyo niliona kwamba kuna tatizo la kutokuwa na uwazi.
Kutokuwa na uwazi.
Kwa hiyo mimi nikatumia nafasi hiyo kuambia wapiga kura wangu na wananchi wa Tanzania kwamba nitakuwa wazi.
Mm. Mm.
Wazi, sawa sawa.
Okay. Lakini kwa ufupi, kwa lugha nyepesi ni kwamba yalikuwa yanatengenezwa mazingira ya kuficha nini kinapatikana kwa sababu ya labda ili mianya ya upigaji na nini iweze kutokea.
Nisikilize, sasa hivi tunaongea hapa, tuende kwenye masuala ya maendeleo.
Mm.
Huko nyuma tusirudi, kwa sababu tutakaporudi nyuma sio utawala bora. Natakiwa niende mbele sasa hivi niangalie nafanya nini. Kwa hiyo wewe rizika kwamba umepata hii kitu, wewe sasa nyuma huko rudi. Kama kuna mtu unaweza kwenda kumuuliza, muulize, lakini
Nyuma si ndo panatusaidia kujenga mbele.
inawezekana panabomoa.
Unaweza ukatusaidia ipi?
Alafu bado kuna hela nyingine tena.
Bwana.
Kuna hela nyingine nayo inaitwa equipment kutoka FIFA.
Inaitwaje? Kutoka FIFA. Mm.
Equipment ina maana viatu, jezi kwa ajili ya timu ya taifa, ambayo kwa seko ya miaka ile seko ya FIFA ambayo nasema ni miaka 4 ni dola 150,000.
Okay. Mm. Kwa kila mwaka.
Kwa seko.
Mm. Kwa seko ambayo ni miaka 4.
Miaka 4, seko ni miaka 4.
Okay.
Unaweza ukatusaidia kutupa picha ya mapato makubwa ya TFF ya sasa yanatoka wapi?
Au sema kweli ujue tuna sisi
Mm. Kwa sababu hapo umetajia chanzo kimoja ambacho ni FIFA.
Ni FIFA.
ni FIFA bado tuna udhamini wa ligi zetu, udhamini wa ligi, kuna hela kutoka Vodacom nadhani sio chini ya dola milioni 1 kwa mwaka mzima ambayo tunashare kwenye vilabu.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia kuna hela ya Azam ambayo ni karibu dola milioni 2 kwa mwaka. Kwa hizo sehemu ndio sehemu kubwa ambazo zinatupatia mapato makubwa.
Ndio vyanzo vikubwa vya mapato.
Lakini pia tulikuwa nyuma huko tulikuwa na dola milioni 2 kwa TBL kabla kuachana nao.
Ambao ulikuwa ni mkataba wa muda gani huo?
Ilikuwa ni mkataba nadhani wa miaka 5 ambao ulianza toka kipindi cha Mr.
Mkataba wa miaka 5.
Tenga.
Okay.
Lakini tulirenew tena katikati hapo.
Mm.
Na mkataba ule umeisha, lakini wenzetu walionyesha nia ya kutoendelea na ule mkataba baada ya kwamba pia kutoridhishwa na usimamizi wetu wa fedha hizi.
Gate collection haipo hapo.
Lakini kwa sasa hivi tena baada ya kuondoka TBL tuna SBL Serengeti ambao wanatupa dola 350,000 kila mwaka.
Mm.
Kwa hiyo tumepoteza dola milioni 2 za TBL, tumekuja kwenye dola 300,000 ambao ni mkataba ambao uliingiwa kipindi kifupi kidogo kabla nani hii mimi sijaingia madarakani kwa kukaimu.
Dola 300,000. Okay.
Kwa hiyo lakini pia kuna masuala ya mapato, lakini mapato sisi hatuna sehemu kubwa TFF. TFF mapato mengi yanakwenda kwenye vilabu na yanakwenda kwenye ligi. Sisi tunapata 5%, tuna ile 5% ambayo tunapata inakwenda kwenye football development
Kwa mapato kwa maana ya makusanyo sasa ya viingilio.
ambayo makusanyo ni sehemu ndogo sana tunapata, kwa sababu sio sehemu ambayo tunaitegemea.
Okay.
Ile ni sehemu ambayo wanagawa vilabu sehemu kubwa, lakini pia kuna sehemu inaenda serikalini 18% za VAT pamoja na kwenye viwanja husika. Kwa hiyo kwa hali hiyo kama nilivyosema, aliniuliza swali huyu, tutakapokuwa tumetengeneza hesabu zetu tutazitangaza na tutaweka kwenye website, lakini pia masharti tunatakiwa tuzitume FIFA sasa hivi na FIFA nao wataweka kwenye website ya FIFA.
Mm. Website yao.
Kwa hiyo na sisi itakuwa hata pale kwenye mbao yetu ya matangazo tutaweka, tutaeleza, lakini pia na wajumbe wetu tutawapelekea kwenye mkutano mkuu waweze kupitisha.
Mnaweka.
Wakishapitisha basi sisi tunazipeleka kwenye watu wengine waweze kuziona, zitakuwa wazi public.
Kwanza nikushukuru kwa hilo, kwa uwazi ambao unajaribu kuonekana kama unaupush. Na mimi rais nikuombe kitu kimoja. Najua ni kweli upendi turudi labda huko nyuma ama tuzungumzie sana nini ambacho kilikuwa kinakosekana. Lakini ndio maana nimesema kwamba nyuma patatusaidia kujenga mbele. Tunatazama namna ambavyo kuna funds nyingi ambazo umetutajia hapa sasa hivi zinaingia kwenye mpira. Na tunavyojua swala la uadilifu ni swala ambalo ni changamoto. Umeanza hapa kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais, unazungumzia namna ambavyo anapambana na masuala ya uadilifu kwa ngazi sasa ya kitaifa.
Mm.
Ya taifa.
Unadhani wewe na uongozi wako wa awamu hii mna mkakati ambao utausaidia kweli mpira wa Tanzania kwenye eneo la management, hasa kwenye kumanage hizi funds? Na huo mkakati ni upi?
Kwanza mkakati wenyewe sasa hivi tuna mkaguzi wa ndani ambaye tumemwajiri pale, ambaye alikuwa hayupo kabisa.
Mmeajiri mkaguzi wa ndani. Hakujawahi kuwa na mkaguzi wa ndani.
Hakujawahi kuwa na mkaguzi wa ndani, na hilo lilikuwa ni kilio changu kwenye uongozi wote niliokuwepo.
Okay.
Muda mwingi nilikuwa nalilia tuwe na mkaguzi wa ndani. Kitaaluma mimi ni mhasibu.
Mm. Na kwa nafasi yako ulikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya fedha wakati uliopita.
Si kama nilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, lakini sikufanya kazi yangu kama mwenyekiti wa kamati ya fedha.
Okay.
Kwa hiyo lakini pia tuna mkurugenzi wa fedha ambaye tumemwajiri au tumemwazima kutoka Wizara ya Fedha ambaye sasa hivi ndio yuko pale.
Okay.
Ambaye kwa hiyo ni mtumishi wa serikali alikuwa. In fact amefanya interview kwenye michakato yote na akaonekana bora. Baada ya kufanya tukawasiliana na serikali, kwa hiyo kwamba huyu bwana tunamhitaji huyu, kwa hiyo tuko naye pale. Na katika hali hiyo ya uwazi tunabadilisha hata taratibu zetu za malipo. Sasa hivi sisi tutafanya malipo kwa kutumia online, na kutakuwa na makaratasi, ni vitu ambavyo vitakuwa tunakwenda kisasa zaidi.
Ili kuongeza uwazi.
Tunaongeza uwazi, lakini pia tunaongeza na uwajibikaji. In fact, kwa mfano mimi naweza nikawa niko nje ya nchi, huku malipo yataka kufanyika, wakati mkuu yuko nje ya nchi, accounting officer, na mkurugenzi wa fedha yuko hapa, au hata mkurugenzi wa fedha yuko wapi. Zile mawasiliano na benki tutakuwa tunatembea nayo kwenye vyombo vyetu, laptop au nini. Kwa hiyo inapokuwa kuna jambo haraka pale tunafanya, lakini pia ni rahisi kuona, kutrace kwamba je, kitu gani kinafanyika. Lakini pia tutaweka kwa utaratibu kwamba kila kitu kitafanyika kutokana na inavyostahili. Na kuna miradi hiyo ambayo imesimama ambayo tutakayoifanya na tutaifanya kwa uwazi. Kuna mradi wa kuboresha makao yetu ya Karume pale.
Mm.
Kuna mradi wa kituo chetu cha soka Tanga.
Mm.
Nikiongea swala la Tanga kidogo msije mkasema kwa sababu natoka Tanga, lakini hii kituo cha Tanga kilikuwepo toka wakati wa Mheshimiwa Tenga. In fact ndo
Okay.
Nafahamu.
alifanya utaratibu huo na akawa na utaratibu, lakini sasa tukasema tunajenga, tulikuwa tunashindwa kufanya kwa sababu hela haiji. Hela FIFA walizuia, na bahati nzuri FIFA, kitu kimoja hapo cha kuja hapa ni kwamba wao walishagundua kwamba tayari kuna matatizo ya hela, lakini walivyoona serikali nayo imeingia kuchukua hatua, kwa hiyo ndo wakaona kwamba kuna haja ya kuisupport serikali kwa sababu imeona kile kitu ambacho walikiona siku nyingi
Kwenye matatizo ya matumizi ya pesa na ukosefu wa uwazi.
kwenye matatizo ya matumizi ya fedha na kutoa wazi.
Rais, unapotazama hizo hatua ambazo amezichukua kama kuajiri mkaguzi wa ndani, internal auditor, kuajiri mkurugenzi wa fedha na mfumo huu wa miamala utakavyokuwa unafanyika mpya, unaridhika kwamba ni hatua madhubuti za kusaidia kusimamia fedha hizi ambazo ni nyingi?
Sawa, na sisi mbali ya hizo ulivyovitaja ambavyo nilivyoeleza mwanzoni, pia tuna hatua tunachukua. Nadhani kama mnafahamu, siku mbili tatu hizi tumechukua hatua kwa watu ambao wameleta mchezo na fomu za mapato kwenye viwanja
Kule Mtwara iko.
Mtwara, lakini pia kuna vitu bado tunaendelea kufuatilia na kuhakikisha kwamba angalau tunaviweka katika utaratibu mzuri, kwa sababu hii hela inayokuja hapa haizidi bilioni 10. Mimi nishakuwa mkurugenzi wa halmashauri nakuwa mpaka na bilioni 50, bilioni 70 kwenye bajeti yangu, na mimi ndio nilikuwa accounting officer. Kwa hiyo nilizisimamia kwa utaratibu mzuri tu, na hata siku moja hata kwa vyombo vya habari hujawahi kusikia katika sehemu ambazo mimi nilikuwa mkurugenzi au nilikuwa mkuu idara ya fedha kwamba kumetokea. Kwa hiyo katika utaratibu huo, uwezo huo ninao.
Okay.
Na uwezo huo ninao, na nathubutu kusema kwamba kwa masuala ya matatizo ya fedha tusahau.
Ukiangalia kiwango ambacho tunakipata cha fedha kwa haraka haraka tu kutoka kwenye vyanzo vikubwa vyote ulivyotutajia, unadhani kikitumika vizuri tunaweza kufika wapi?
Kikitumika vizuri mabadiliko yataonekana, ingawa sema kweli hakitoshi. Kwa hiyo tunachofanya kikubwa tutumie vizuri ili tujenge imani kwa wadau wengine waweze kuleta hela zao kwetu, wazidi kuja.
Wazidi kuja.
Ndio kitu kikubwa, kujenga imani.
Okay.
Umezungumzia hakitoshi, labda kwa budget kwa ujumla shirikisho linahitaji kiasi gani ili mambo yake yaende vizuri?
Ujue nikizungumza hivyo, kwa mfano nikizungumza hivyo, sisi tunahitajika tuwe na miundombinu ambayo inajitosheleza kama ambayo tunataka kuitengeneza Karume na Tanga katika kila mkoa, na bado nataka kwenda katika kila wilaya. Kwa hiyo nikisema hapa kiasi gani, si bado hela haitoshi na bado tuko nyuma sana, tunahitaji kiasi kikubwa sana cha hela.